Wa ankabi, na imepokewa kutoka Kabi. Faadhana Jibril malaika, na akawadhinia Jibril malaika. Wanadhalat minas samaa, na akashuka kutoka mbinguni. Wahashara Allahu lahu jamia almursalina wal anbiya, na akamkusanyia Mwenyezi Mungu mursalina wote na anbiya wote. Fasalla nabii sallallahu alaihi wasallam bil malaikati wal mursalin, na akawaswarisha mtume malaika na mursalina. Falamma nsarfa qala Jibril, zamani alipomaliza akasema Jibril kumwambia Muhammad, ya Muhammad, atadhiri man salla khalfaka, je, unamjua mwenye kuswali nyuma yako? Qala, akasema mtume, la, hapana. Qala qulu nabiyin ba'athahu Allahu ta'ala, akamwambia ameswali nyuma yako kila mtume aliyempeleka Mwenyezi Mungu hali yako ametuka. Thumma athna kullu nabii min al-anbiya'i ala rabbihi bithana'in jamil, kisha akasifu kila mtume katika mitume juu ya bwana wake kwa sifa nzuri. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum athna ala rabbihi wa ana muthna ala rabbi, ila mmoja wenu amemsifu bwana wake na mimi ni mwenye kumsifu bwana wangu. Thumma shara yakulu, kisha akaingilia anasema, alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin wa kafatan linnas bashiran wa nadhira, sifa njema za Mwenyezi Mungu ambaye amenipeleka mimi hali ya kuwa ni rehema kwa watu wote, amenipeleka hali ya kuwa ni rehema kwa walimwengu wote na kwa watu wote. Bashira wa nadhira, aliyakuwa ni mwenye kutolea habari za kufurahisha kwa waumini na aliyakuwa ni mwenye kutolea habari za kuhofisha kwa makafiri. Wa anzala alayya alqur'anu fihi tibyanu likulli shay'in, na akateremsha Qur'ani pana ndani yake uwazi wa kila kitu. Wajala ummati khaira umma, na akaufanya umati wangu ni bora ya umma, ukhrijat linnas, uliodhihirishwa kwa watu. Wajala ummati wasata, na akaufanya umati wangu ni uadilifu. Wajala ummati humul awwaluna wal akhirun, na akaufanya umati wangu ni wao ni wa mwanzo na wa mwisho. Washaraha li sadri wa wada anni wizri, na akakikunjua kifua changu na akaniondoshea uzito wangu. Warfali dhikri, na akautukuza utajo wangu. Wajala fatihan khatima, na akanifanya ni wa mwanzo wa mwisho. Faqala Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, bihadha fadalakum Muhammad, akasema Nabii Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, kwa haya amewazidi Muhammad. Wa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-atash ashadu ma akhadhahu, ikamshika mtume katika kiu zaidi ya kichomshika. Fajahu Jibril alayhi salam, akamwijia Jibril alayhi salam biinamin khamri wa inamin laban, akamjilia kwa chombo cha tembo na chombo cha maziwa. Wakhtara labana, akachagua chombo cha maziwa. Faqala lahu Jibril, akamwambia Jibril, umechagua ikhtalta alfitrata, akamwambia umechagua kitu chenye kukuza umbo. Walau sharibta alkhamra laghawati ummatuka, lau ungelikunywa tembo ungepotea umati wako. Wala yatbauka minhu ila alkalil, na wasingelikufuata katika wao ila watu wachache. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, anna al-aniyata kana thalatha, kwamba hakika vile vyombo vilikuwa ni vitatu. Wa thalitha fihi ma'un, na kile chombo cha tatu yalikuwemo ndani yake maji. Wa inna Jibril kala lahu, na Jibril akamwambia mtume, lau sharibta almaa la ghariqat ummatuka, lau ungelikunywa maji ungelikufa maji umati wako. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, anna ahada al-aniyata thalatha, hakika moja ya vile vyombo vitatu, allati uridat alayhi, ambavyo alivyoonyeshwa, kana fiha asalun badal mai, ilikuwemo ndani yake asali badali ya maji. Wa annahu raha an yasari sakhalat al-hur al-ain, hakika mtume aliona kushotoni mwa jiwe mahur laini. Fasallama alayhina faradnahu, akawatolea salamu wakamrudisha salamu. Wasalahuna, akauliza, fajabnahu, wakamjibu bima takaru bila aini, kwa jabu ambalo hufurahi kwa jabu hiyo jicho. Thumma utiya bil miraji alladhi taruju alayhi arwahu bani adama, kisha akaletewa ngazi ambayo hupanda juu ya ngazi hiyo roho za wanadamu. Falam tara alkharaiku ahsana minhu, hawajahi kuona viumbe kitu kilichokuwa zaidi, kilichokuwa kizuri zaidi kuliko ngazi hiyo. Lahu mirqatu min fedha wa mirqatu min dhahabi, ina ngazi hiyo kipandio cha fedha na kipandio cha dhahabu. Wa huwa min jannati firdaus, na ngazi hiyo ni kutoka katika pepo ya Firdaus.
Munalladun, yenye kutoa lulu, ni munalladun, yenye kutoa vito, bilulu, kwa lulu. An yaminihi malaika wa yasari malaika, kuumeni kwake kuna malaika na kushotoni kwake kuna malaika. Fasaida huwa Jibrilu, akapanda mtume na Jibrilu, hata ntahia ila babi min abwabi samai dunia, mpaka wafika mlango katika milango ya mbingu ya dunia. Yuqalu lahu babul hafadha, huita mlango huo babul hafadha. Wa alayhi malakun yuqalu Ismail, na juu ya mbingu huyo yuko malaika anaitwa Ismail. Wa huwa sahibu samai dunia, na yeye ndio mwenye amri za mbingu ya dunia. Yaskunu hawa, anaishi katika anga. Lam yasad ila samai katun wala yahbit ila ardi qattu, hajapandapo mbinguni kabisa na wala hajawahi kushuka ardhini kabisa. Illa yauma mata nabii sallallahu alaihi wasallama, ila alishuka siku aliyokufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa baina yadaihi 70,000 malakin, na kati ya mbele zake kuna malaika 70,000. Ma kuli malakin jundum min almalaikati 70,000 malakin, wako pamoja na kila malaika askari wa kimalaika 70,000. Fastafta Jibrilu baba samai, akaodesha Jibrilu mlango wa mbingu. Faqila man hadha, akaulizwa ni nani huyu? Qala Jibrilu, akasema Jibrilu. Qila wa mamaka, kaulizwa nani yuko pamoja naye? Qala Muhammad. Qila qad ursila ilayhi, kaulizwa amepelekewa mtu wa kumuita. Wa fi riwayatin buitha ilayhi, na katika nyingine amepelekewa mtu wa kumuita. Qala naam, akasema ndiyo. Qila marhaban bihi wa ahlan, akasema amekuja mahala pa nafasi na panapomfaa. Hayahu Allahu min akhin wa min khalifa, aurefushe Mwenyezi Mungu hai wa ndugu na khalifa. Fanimal akhun wa nimal khalifa, bora ya ndugu ni huyo na bora ya khalifa ni huyo. Wa nimal majiu jaa, na bora ya kuja ni huko ambako amekuja. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa mlango. Falamma khalusa, zamani walipopetuka, faidha fiha Adamu alayhi salam, mara yupo katika mbingu hiyo Adamu alayhi salam. Wa huwa abul bashari, na ya kwa yeye ndio baba wa watu wote. Kahaiatihi yauma khalaqahu Allahu ta'ala ala suratihi, kama kipambo chake alichokuwa siku aliyomuumba Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ametukuka juu ya sura yake ile ile. Turallahu alayhi arwahul anbiyai wa dhurriyyati almu'minuna, zinaonyeshwa ke roho za mitume na roho za watoto wake waumini. Fayaqulu ruhun tayyiba wa nafsun tayyiba ij'aluha fil jini, anasema roho nzuri na nafsi nzuri zijalieni katika lijini. Thumma turallahu alayhi arwahu dhurriyyati alkufar, kisha zinaonyeshwa kwake yeye roho za watoto makafiri. Fayaqulu ruhun khabitha wa nafsun khabitha ij'aluha fi sijini, anasema roho mbaya na nafsi mbaya zijalieni katika sijini. Waraa an yaminihi aswidatan wa baban yakhruju minhu rihun tayyiba, akaona kumeni kwake makundi na mlango ambao hutoka katika mlango huo harfu nzuri. Wa anshimalihi aswidatan wa baban yakhruju minhu rihun khabitha, na akaona kushotoni kwake makundi na mlango ambao hutoka kutoka katika mlango huo harufu mbaya, mumtinatun, yenye kunuka uvundo. Fa idha nadhara kibala yaminihi lahika wastabshara, atakapotazama upande wa kumeni kwake hucheka na hufurahi. Wa idha nadhara kibala shimalihi hazna wabaka, na atakapotazama upande wa kushotoni kwake, na atakapotazama upande wa kuumeni kwake hucheka na hufurahi. Wa idha nadhara kibala shamalihi hazna wabaka, na atakapotazama upande wa kushotoni kwake hucheka, huhuzunika na hulia. Fasallama alayhi nabii sallama, akamtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Farada alayhi salamu, akamrudisha salamu. Thumma qala, kisha akasema marhaban bibni Salih wa nabii Salih, karibu mtoto mwema na mtume mwema. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, man hadha ya Jibrilu, ni nani huyu Jibrilu? Qala hadha abuka Adam, akasema huyu ni baba yako Adam. Wa hadhihi alaswidatu nasama banihi, na haya makundi unayoona haya ni roho za watoto wake. Fahal yaminu minhu ahlul janna, watu wa upande wa kuumeni katika wao ndio watu wa kuingia peponi. Wa ahlu shimal minhum ahlun nar, na watu wa upande wa kushotoni katika wao ndio watu wa kuingia motoni.
Fa idha nadhara kibala yaminihi dhahika wastabshara, na atakapotazama upande wa kumeni kwake hucheka na hufurahi. Wa idha nadhara kibala shimalihi baka wa hazna, na atakapotazama upande wa kushotoni kwake hulia na huhuzunika. Wa hadha albabu alladhi an yaminihi babu aljanna, na hu mlango ambao uko kumeni kwake ndio mlango wa peponi. Idha nadhara man yadkhulu min dhurriyatihi dhahika wastabshara, atakapotazama katika wenye kuingia katika mlango huo hucheka na hufurahi. Walbabu alladhi an yaminihi babu jahannam, na ule mlango ambao uko kushotoni kwake ndio mlango wa jahannam. Idha nadhara man yadkhulu min dhurriyatihi baka wa hazna, atakapotazama katika mlango huo wenye kuingia katika watoto wake hulia na huzunika. Thumma madha hunaihatan, kisha akaenda kitambo kidogo. Fawajada akila riba wa amwala yatama wazunata, akawakuta walaji riba na walaji mali za mayatima na wazinifu wa ghairahum, na wasiokuwa hao, ala halati shania, wako juu ya hali mbaya, binahawi matakadama, kwa mfano waliokushatangulia, wa ashna, na kwa hali mbaya zaidi. Na mpaka hapa itakuwa nimekoma, atakuja kuendelea ndugu yangu.